Mama Samia Suluhu Hassan ajenge nchi. Na leo naomba mtanisamee jamani, naomba ndugu zangu wapendwa, leo sisi tunayafanya haya, niligusia, na waomba ndugu zangu wapendwa wa vyama vingine ikiwemo Chadema, naomba mpunguze maneno makali kwa mama yetu. Naomba mpunguze maneno ya kusema iwe mvua iwe jua kwamba mtalazimisha mikutano. Mikutano itafanyika, lakini wakumbukeni kwanza walemavu. Naiomba Chadema siku moja iitishe mkutano wa kuwasaidia walemavu tu, tutawaona kweli nyinyi mnafaa. Kwani na nyinyi si Watanzania? Wewe leo umekaa chini hapo, mtu akikueleza habari za katiba unamuelewa? Kama tumbo halijashiba wewe utamuelewa vizuri? Sasa Mbowe, kwanza washibishe hao walemavu, alafu ndo tunataka umsumbue mama. Sawa jamani? Hatutaki sisi songi songi ya bongisa eti kwa sababu rais anatawala mwanamke basi muanze kutoa mineno ya ajabu ya kutisha, maneno kwamba liwe na liwalo, alafu baadaye vyombo vya dola vikianza kufanya kazi muanze kumtia ubaya mama. Kweli jamani, linawezekana hilo? Tuseme hatukubali. Kama mikutano mnafanya ya ndani fanyeni, tumeelewana vizuri, lakini sio msumbue alafu baadaye mlemavu ana mguu mmoja, imetokea bahati mbaya mabomu yanapigwa, kaja kakanyagwa mlemavu wangu. Wallahi tutasoma lalbadili chama chenye kife.